Bwana, karibu kwenye durusu durusu za historia. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu, ndo nakuongozea kipindi hiki. Leo hii tutadurusu katika muktadha wa kuitazama historia ya ufundi dododo katika mji huu wa Lindi kusini mwa Tanzania, na nimetembelea katika mtaa wa Kongo katika manispaa ya mji huu wa Lindi, tukidurusu kuhusiana na ufundi dododo. Kama ndo mara ya kwanza kuungana nasi kwenye chaneli yetu Sambaza Ufahamu Online TV, kwanza subscribe kisha tuendelee, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uweze kupata matukio yanaendelea kwenye durusu durusu za historia. Karibu sana. Hizi ni durusu durusu za historia. Na baba, kwanza mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV angependa afahamu anazungumza na mzee nani?
Mzee Muhammad Ismaili Nambeha.
Naam. Babu, kuhusiana na historia na kutokana na historia ya ufundi wa dododo katika manispaa ya mji wa Lindi au kusini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla, wewe unaelezeaje historia yake ipoje?
Histori ya dododo ilikotokea, hasa hasa wazee wenyewe walianza kutengeza majembe, mashoka, unaona, na vitu vingine ambavyo vinavyohusika na manake. Katika historia ya babu yangu mimi niliyomlisi mimi, alikuwa anatengeneza mpaka bunduki maskini, visu nini nini. Kwa hii mimi katika kuiga tu na kuona huu ufundi na uchungu nao, ili nibidi kwamba nisiige sana katika mambo haya ambayo aliyokuwa nayo babu. Mimi nilianzana na kuiga mambo ya kutengeza vitu baridi kama hivi unavyoviona, majiko, ndoo, yani vitu baridi vyote vyote, flampeni nini nini, na kama hivyo unavyoona vitu vya mikate nini. Kwa hii nilianzana na hivyo.
Naam. Wewe ufundi wako ulianzia wapi na mwaka gani kama unakumbuka vizuri?
Nilianzia mtaa mmoja unaitwa Manispaa Lindi,
Sasa hivi unaitwa mtaa wa Mitandi.
mtaa wa Mitandi. Hapo mahali palikuwa na fundi wetu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mjanja, ndio alikuwa amekusanya vijana na kuwafundisha kazi hizi. Kwa hii pale nimejifunza funza, kile kiwanda kikabomolewa. Mujibu wa Kawawa alitaka vijana kuwaunganisha katika ufundi, kikapatikana kikundi, tukawepo TANESCO, kikundi cha fundi chuma hiki. Kwa hiyo pale tuliendelea na shughuli mpaka muda wa Kawawa, na yeye nafikiri kama katika ushirika kulikuwa na matatizo kuto nani hivi, kuto kujaliana sana, matokeo mambo ya ushirika akawa amejikata pale, kiwanda kikawa kimejikata. Kwa hii kimebomolewa pale, tukaenda zetu pale juu nani hospitali, tukaanza kufanya kazi pale, tukafanya kazi pale, matokeo tumeanza kutawanyika, ndio hii ulionikuta mimi nipo mtaa wa Kongo na ninaifanya kazi hii,
Naam, hiki kiwanda uko na naona kuna shughuli zinaendelea hapa kiwandani. Na wewe pia unafanya shughuli hizi sasa hivi?
nazifanya shughuli hizi.
Naam, ulikuja mtaa wa Kongo mwaka gani na ukaanzisha shughuli hizi sasa baada ya pale kile kiwanda kuisha shughuli zake kule mtaa wa manispaa?
Kusema kweli sikuwapo mtaa wa Kongo, nilikuwepo sehemu fulani panaitwa Mkwajuni toka 1900 kama sahau na nini na iko kama Sisahau na 60 hivi ndio tupo pale mtaa nani hivi kwa Juni. Na kwa hiyo baada ya kuhama pale ndio kuja hapa.
Na hali ya kibiashara ukitoa miaka ile na sasa hivi, tuanze miaka ile sasa, ikoje na sasa hivi ikoje?
Hali ya kibiashara kusema kweli kwa sasa katika upande wa kifundi kidogo imetuwea ngumu, kwa vile kuna vitu vingi ambavyo bado wenzetu wamevinani hivi, kama vile ndoo zinakuja plastiki sasa hivi, majiko ndio kama unavyoona yanakuja nini, majiko ya nini hivi. Basi alimradi kila kitu wanajitahidi kusema kwamba na wao plastiki watuige, maana sio mimi nasema kutuiga.
Teknolojia maanake imekuja kuathiri utengenezaji wa ndoo, koroboi sasa hivi hazitengenezwi, jiko sasa hivi zimekuja za gesi na zingine za mchina, vitu kama hivyo.
Ndio hazitengenezi kabisa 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 kabisa.
Ndio bwana. Naam. Mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Tanzania, Sambaza Ufahamu Online TV, hizi ni durusu durusu za historia. Tunaendelea kudurusu tukiwa hapa katika eneo la mtaa wa Kongo katika mji huu wa Lindi. Naam, pia mzee, vijana unazungumzaje vijana kuhusiana na kujiunga na ufundi huu wa dododo, hali ikoje?
Mimi ninaona kwamba vijana, pamoja na kwamba ninasema kwamba kuna changamoto, kwamba kuna vitu ambavyo tulivyonyang'anywa kwa sasa, lakini wajiunge katika nani, sababu kukaa nyumbani ikawa unaiba mayai ya kuku na kuwepo katika sehemu kama hizi, afadhali uwepo sehemu kama hizi, inaweza kujitokeza kwamba mtu akaja akakuagiza kitu ambacho anakihitaji, ambacho hata viwanda vyao vya kusema hiki tutengeneze katika nini hivi wameshindwa kuvitengeneza. Kwa hii afadhali vijana waje hapa wajiunge na mambo haya kulikoni kukaa nyumbani.
Ni jina langu Salma Abdalla Muhammad. Kazi yangu mimi naishukuru, nimepokea vizuri kama hivi nafanya kazi, naendesha maisha yangu na mke na mtoto, mwanangu anasoma kutegemea kazi hii. Maisha yangu mimi yanaenda. Vijana kujishughulisha hapa wala wataki kuja, wanasema hii kazi yenyewe mpita na wakati ya kizee. Mimi naona sio ya kizee, kazi ya ufundi sasa hivi ni kazi nzuri yani, kwa maisha yetu sasa hivi. Na vijana waje tu, sitawafundisha kazi hapa. Hali ya soko kwa sasa hivi, hali ya soko sio nzuri yani. Kwa vile si sasa hivi yani kuna majiko ya udongo mengi, kwa hali ya soko ni ngumu kidogo. Maisha yanaenda vizuri, tunashukuru.
Mimi naitwa Rashidi Ali Ndonde, ni fundi wa hapa. Hii nimeipokea kama kazi zingine. Ya, nafanya kazi kama kawaida, shughuli zinakwenda, japo kwenye kazi kuna changamoto sasa. Kuna changamoto ziko nyingi kwenye kazi ya masoko, material ni vitu ambavyo vinasumbua. Ya, maana unaweza ukapata kazi saa nyingine material ikawa inakusumbua, na mara nyingine unaweza ukapata material ukafanya kazi masoko yakawa yanakusumbua. Kwa hiyo ndio hizo changamoto ambazo zinasumbua kwenye kazi. Ya vijana sio kwa uitikio mkubwa sana kwenye kazi kwa sasa. Ya, kwa sababu najua vijana wanapenda kazi ambayo inatoa matokeo. Ya, kwa hiyo kwa kazi zetu kwa sasa kidogo matokeo sio mazuri sana, na ndio maana vijana wengi huwa hawapendi kuja kujiunga.
Lakini kazi yenye manufaa.
Ya, lakini kazi yenye manufaa, mtu anaendeleza maisha kama kawaida.
Mimi Hassan Omari Mkunguru ni mzao wa mji huu wa Lindi Likotwa. Mpaka tunakwenda katika ufundi wa kuendelea sasa, tunatengeneza majiko ya udongo, tunapata mashine, tunafanya kazi zingine kwa mashine, tunatengeneza mafuniko, tunatengeneza vitu gani, yaani vitu tu kwa ujumla, vya mikate, vile vitu vya ujasiriamali katika hali ya nchi yetu, kulingana na uwezo wetu tunatengeneza. Tunakwama kulingana na utaratibu, kwa sababu umoja wetu unakuwa, tukitaka kuwa na umoja basi umoja wetu unakuwa somatic, kwa sababu kiunganisho kinakuwa kidogo sana. Kwa hiyo Ninachoelezea kwamba hii kazi ni ya kwetu na hii kazi ya muda mrefu, ya miaka na miaka na miaka. Kulikuwa na wazee wetu hapo. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Mbito, alikuwa anakaa pale. Kulikuwa anaitwa Mzee Fundi Salimu Malocho kakole. Kulikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Ng'ange mfanyakazi. Kulikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Njanja mjini. Kuna kina Kalala hapo hapa. Kuna watu wengi ambao waliofariki, ambao waliotuachia kazi kama hii. Kazi sisi ni kama ni urithi katika familia zetu. Tuna watoto wetu nao wanajifundisha kutokana na katika kazi hizi hizi, wengine wanakuwa madereva, wengine wanakuwa makanika, makanika engineering na nini. Kwa sababu ya nini? Tunaanzia kuanzia tuko wadogo. Katika familia yetu hakuna asiyejua katika kazi hizi kulingana na utaratibu tuliotupangiwa. Kwa hiyo ombi langu, vijana, wazee, wakubwa, yaani wote tuko ujumla, yule anayependelea kujiunga, sisi tuko pamoja naye na tunataka tufanye naye kazi, kwa sababu hii ni mali ya jadi miaka na miaka na miaka na miaka, toka enzi hiyo ya Ujerumani huko huko, fundi dododo yupo. Mimi hapa kutengeneza shoka la kuchimba na chimba, kutengeneza miundu natengeneza, tengeneza majembe natengeneza, vitu vingi natengeneza ambavyo vya ujasiriamali vya kulingana. Kama ni majembe au babaike nayo. Kuna majembe tunapigia ya ukwekwe, ya kutumia ukwekwe, tuna majembe ya kutibua, tuna majembe ya kukata, tuna mashoka ya kukata, tuna mashoka ya kukata vyuma vigumu, kukata miti migumu.
Hizi ni durusu durusu za historia.